Mtu anakuja akiwa msafi sana kwa nyumba ya Bwana, lakini akienda nyumbani anakaa kama mtu alikuwa amelima kwa nyumba ya Mungu. Unaingia kwa nyumba ya Bwana anakuambia uko na mapepo nikiwa mchungaji, na wewe mwenyewe umekuja na miguu yako. Kwa nini haukuogwa na gari kwa barabara? Kwani hii pepo zinakusikaka kwa nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Watu waambiwa ukweli nyakati za mwisho. Watu waambiwa ukweli kwa maana hawataki kupitwa. Najua watu wanaongeanga vibaya, hata naweza ongea vibaya, lakini the truth hurts. Asifiwe Bwana. Ukitaka kujua ujinga wa mtu, mwambie kitu ya ukweli. Hata kama yeye ni abunomo, mwambie na ndugu, naonaga kama wewe haujamalizika kabisa. Naonaga kama uko na kanyama. Huyo mtu atakuoga teke kama puda akuangushe. Asifiwe Bwana. Na hapo ndio najuanga pressure ya mtu. Bwana asifiwe. Ndio napata watu akija kwa comment section wanatukanana sababu wisdom yake imefika mahala pale. Haleluya. Lazima watu wa Mungu waombe Mungu kitu inaitwa wisdom, and wisdom is from above. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi hatutaki kupitwa, ndio kila mmoja anajaribu kila binu. So mimi nikiwa mchungaji nafikiria, naona na nimepitwa sana, kitu nitafanya naleta maji. Huyo naye mwingine anafikiria, anaona amepitwa sana na syllabus imekimbia sana, kitu nitaleta ni mafuta. So kila jioni, kila mtu akitoka kanisa ako na chupa amebeba. Ukimuuliza dada amebeba nini? Mimi nimebeba Mungu wangu hapa. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, watu wa Mungu, ukienda kwa nyumba sawa, hata anasaona kama hakuna Mungu mbinguni. Kwa maana wengine wameweka picha ya wachungaji, wengine wakaweka mafuta, wengine wakaweka vitabu, wengine wakaweka michoro, sababu kila mmoja anataka atambulikane yeye ndiye mkubwa. Mimi sio mkubwa, hata sina mafuta. Nyakati ya mafuta ilikuwa Saulo na Daudi, lakini wale watu wa nyakati ya Yesu Kristo aliwaachilia Roho Mtakatifu. Asifiwe Bwana. Na kama haujui, ujue kutoka siku ya leo, ati mtu yoyote anataka ajulikane ni yule mtu ndani yake kuna mafuta. Asifiwe Bwana. Hata ukipita mbele yangu nitajua ile spray uko nayo. Lakini mtu mwenye ako na neno na ndio Roho wa Mungu na ndio maji, hawezi kasikia harufu yake. Hawezi kapita mbele yangu nisikie na huyu dada ameoga na maji ya borehole, na huyu dada ameoga na maji ya chumvi, na huyu dada ameoga na maji ya kaju. Sababu neno ni maji na maji ni Roho Mtakatifu, lakini mafuta inajiinua. Asifiwe Bwana. Ndio napata kila watu siku hizi, kila mtu siku hizi akipita nasikia kuna kaspray fulani amepita, ananuka. Hata ingine inakuanga ya watoto. Haleluya. Na inanukanga vibaya sana kwa kichomo najua. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akusaidie, ubarikiwe. Uache kupimanga spray na nini. Mimi sijaongea vibaya, mimi naongea tu ukweli. Lakini oga na maji, hatutajua maji yenye meoga nayo ni gani. Haleluya. Kwa hivyo wale wachungaji wako na roho wa Mungu hawataki kujulikana, hawataki kuwa famous. Lakini wenye wako na mafuta ndio anataka hata adanganye watu, aongee kitu ama atoke na kitu ya kuonyesha yeye mwenyewe Mungu anamuongelesha. Wengi wetu Mungu alihama kitambo sana. Alitoka kwako kitambo sana. Ni ile mkebe imeisha mafuta. Ni ukweli ikiwa na mafuta ya tili, lakini iliisha mafuta. Asifiwe Bwana.
Amen.
Toseka jinsi Mungu alivyokuita. Na kila mchungaji anajua laini yake. Kuna mmoja ameitwa kwa kuhubiri na mahubiri yake iko sawa, lakini juu hataki kupitwa, ule mtu Anaanzia kuiba. Asifiwe Bwana. Nowadays muibaji akiiba kidogo apata kibali ya watu 50, the following day anafungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Mimi siongei vibaya, naongea ukweli. Na sijali na vile watu wataongea, but I'm talking the truth. Mtu akipata kibali, alienda kwa watu wa kijiji, wale wasee wakamuita muheshi. Ule mtu anafikiria anaweza kuwa MCA. Asifiwe Bwana. Kwa sababu ya kukosa wisdom anafilisikia mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuitanga muheshi wakati wanakukula, lakini ukianguka kila mtu anacheka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi taka kufanya politics, na Mungu anisaidie sana, kwa maana vile watu wanaongeanga na wakiiba huko na rumors natoka wewe ndiye tutachagua. Wakati utaingia kwa debe na kosa pesa yako hata ichomeka, unasikia kama utajitia kitanzi. Toshereka jinsi Mungu alivyokuita. Kama yeye ni muibaji, simama laini ya muibaji. Kama yeye ni mchungaji, simama laini ya mchungaji. Kama yeye ni mwanabiashara, simama laini ya mwanabiashara. Kama wewe ni mwizi, simama laini ya mwizi. Haleluya. Hapo atasema na naongeanga vibaya. Hapana, simama kwa laini yako. Be your own. But most of us, we are like a chameleon. Asifiwe Bwana. Ukienda kwa kanisa, wewe ni mchungaji. Hapa wewe ni mweupe kama pamba. Haleluya. Ukienda kwa waibaji, wewe ni muibaji. Hapa wewe ni mweupe kama pamba. Asifiwe Bwana. Ukienda kwa wanasiasa, wewe ni mwanasiasa. Hapa wewe naongea kama wanasiasa. Haleluya. Hakuna wakati mtu mbaya atasemekana ni mzuri. Hata ufungwe kiremba mpaka mikono, kichwa na mikono na vidole, hakuna wakati utakuwa mtu mzuri. Mtu mbaya anazaliwa akiwa mbaya. Haleluya. Nisema last time, watoto wa Mungu, ate kuna maneno 7 watu wanazaliwangwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii maneno 7 watu wanazaliwangwa nayo nitaitaja moja kwa moja hadi 7. Mtu mbaya anazaliwangwa akiwa mtu mbaya, hata aokoke ndio anapigana watu vita kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ya pili, mtu mzuri anazaliwangwa akiwa mzuri na hawezi akatenda maovu. Ndio napata kuna watu ni walevi, hawana ubaya na mtu, ni watu wa dunia, ni watu hawajaingia kwa nyumba ya Bwana, lakini wako roho safi. Mtu mzuri anazaliwangwa akiwa mzuri. Asifiwe Bwana. Kwa maana unapata mtu ni mlevi, hana shughuli na watu, haijangi nyumba ya Bwana, haingiliangi maneno ya watu, hata umuingilie hana neno na hajaokoka. Kwa hivyo wokovu na utanezi Mungu akubadilishe. Watu wengi sana ni kujificha kwa wokovu. Na ndio na shida vita na kupigana kwa nyumba ya Bwana zinatoka wapi? Kwa sababu ule mtu ni mbaya, lakini akiingia kwa nyumba ya Bwana aliingia ikiwa biashara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ya tatu, mtu mchafu anasaliwangwa akiwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hata akuwe amesaliwa kwa Indian Ocean ama kwa Lake Victoria, mtu mchafu ni mchafu. Asifiwe Bwana. Hata akae bungalow, hata akae single room na ndio dogo sana, mtu mchafu ni mchafu. Asifiwe Bwana. Jambo ya nne, mtu msafi anasaliwangwa akiwa msafi. Hata akae kwa ghetto, nyumba yake iko sawa. Hata akae single room ako sawa. Hata ikuwe ni siku gani ako sawa.
Wengi wetu mkitembelewa na mtu bila mtu kuambia anakuja kwako, nitapata mpaka nguo kwa kiti juu. Asifiwe Bwana. Mpaka viatu kwa meza, sababu wewe ni mchafu. Wacha tuingie kitchen. Unapata sink, unaosanga vyombo wakati unakula. Haleluya. Ingia bedroom, upate nguo mpaka siko chini, zingine imeweka kama za mtumba huko ndani, sababu wewe ni mtu mchafu. Lakini mtu msafi anapanga mpaka nyumba yake. Haleluya. Watoto wa Mungu, watu wengi sana wanaona kwa barabara, ukitembea kwa wao bila kuambiwa nakuja, unaweza shangaa. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana.
Amen.
Naye mtu msafi, nimesema mara tena, anasaliwangwa akiwa msafi. Hata akuwe ni wa kasi gani, hata akuwe ni wale watu wanaokotanga vitu kwa barabara, hata akuwe ni wale mtu anakaa kwa ghetto, hata akae kwa single room, kama ni msafi, ni msafi. Jambo ya tano mtu anasaliwa nayo ni mkarimu, mtu wa kupeana. Haleluya. Mtu wa kupeana anasaliwangwa akiwa mtu wa kupeana. Asifiwe Bwana. Na ni ngumu sana uingie kwake aanze kupea story. Na wakati wowote utaenda kwa dada yako ama kwa ndugu yako akuulize kama dada utakula, usikule. Ule mtu ni mchoyo. Asifiwe Bwana. Na mtu mchoyo hata wakati anakuwekea chai, hata kama yeye ni mwanamke, anakuwekea chai kama uko na ndevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu na mtu ni mchoyo. Asifiwe Bwana. Na mtu mchoyo anaanzianga akiwa mtoto mdogo. Na wale watu at the end of the day ndio wanakuanga kama wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua mtu ni mchoyo, hata chai akileta kwako analetanga na kikombe. Ni ngumu sana aweke thermos kwa meza. Asifiwe Bwana. Ukiingia kwake lazima akuulize, na wewe umeokoka na hukulagi nguruwe, na ndio nimepika. Wekelea nguruwe kwa meza kwambiage hatakula. Pengine ako na njaa, ako karibu kukufa. Wacha akule nguruwe akatubu mbele. Asifiwe Bwana. Mtu mchoyo anakwambianga, na hapa nimepika githeri. Na sasa wewe na umetoka Nairobi, kweli utakula githeri kweli? Huyo ni mtu mchoyo. Asifiwe Bwana. Mtu mkarimu anasaliwangwa akiwa mtu mkarimu. Hata kama hana kitu ya kupikia, atapika turuti. Asifiwe Bwana. Hata kama hana pesa, ataenda kwa duka achukue maziwa, yeye mwenyewe akupikie. Hautatoka kwa nyumba yake bure. Asifiwe Bwana. Mtu mkarimu anakwambianga ingia, lakini mtu mchoyo anasimamanga kwa mlango. Anakwambia mama kama huu hata umepata nikitoka. Nilikuwa hata nimejitayarisha, wacha tuendanishe. Lakini mtu mkarimu hata kama alikuwa kwa safari, ataharakisha akupee hiyo chai, halafu akwambie toka tuende. Asifiwe Bwana. Mtu mkarimu anasaliwangwa akiwa mkarimu, lakini mtu mchoyo anasaliwangwa bado akiwa mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Yes. Mtu mchoyo hataweza akakupea mkungu mzima wa mandizi. Lazima akate na atoe mikungu mbili. Haleluya. Mtu mchoyo anavuna avocado kwa mti, lakini ikifika pale nje anaweka tano kando, anakwambia hata hii ni yangu. Asifiwe Bwana. Mtu mchoyo anakupea kitu na anakuuliza, na ile kuku nilikupea ilifika? Kwani kuku ilikuwa inaingia matatu? Asifiwe Bwana. Sababu anataka hata watu wajue alikupea. Haleluya. Mtu mchoyo Hata mkienda naye kwa hoteli utaangalia, lazima aitishe menu, na sio pesa hana. Na wengi wao wamezoea kusema hawana pesa, sababu ni mchoyo. Asifiwe Bwana. Kitu ya mwisho mtu anazaliwanga nao, namba 7, ni roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kuna wale watu wanazaliwanga wakiwa roho safi. Wacha sasa mzuri na mbaya, roho safi. Ule ni yule mtu hata useme nini, hata uongee nini, hana shughuli na wewe. Lakini kuna watu wengine wanazaliwanga wakiwa roho baya. Hata huyo mtu anakuangalia kama wewe mwenyewe umekuja na ndege. Akipata kwa nafasi mzuri, anakwambia na hii material ni kama ya 800. Huyo ni mtu wa roho chafu. Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu hata mpatane hawezi kusalimia, anakuona na anajificha. Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu hakuwagi mkarimu kwa wengi wao. Na those people are not pretenders, kwa sababu amesaliwa namna hiyo. Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu hata anasekianga haraka sana, sababu kila wakati anakaanga kama ameongoja vita. Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu kila wakati anakuanga na manunguniko. Na mtu wa roho chafu ni ngumu sana kwambia you are smart. Ladies, napata mtu ako very smart, ameng'ara, na sababu wewe ni mtu wa roho chafu, naweza kusema kazi yake ni nguo. Kazi yako ni gani? Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu hatakai kupitwa. Akikuona na nguo lazima kuuliza mpaka material na kuuliza fundi wako ni nani. Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu hatakai kupitwa. Hata akipata mtu mzuri ama mtu anahubiri vizuri, anasema huyu ana imitate mchungaji fulani. Huyu mtu, hiyo hata sio mahubiri. Hiyo kitu hata ningefanya kusida huyu. Mimi hata hiyo kigosho naogosa, mimi naweza ogosa mimi. Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu hakubali kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mko na brother ama sister na roho chafu na wewe, ukifika kwa boma na kuangalia kama kitu imekuja na paka kwa nyumba, ile mnasemanga ni chura, ni nyoka, ni panya, anakuangalia kama kitu imekuja na paka kwa nyumba. Mtu wa roho chafu. Wacha kwanza ukuwe smart. Hawezi kuambia uko smart. Anakuangalia, anakuambia amekuja na nini. Kama kunao brother yako ama sister yako ni roho chafu, ule mtu wakati wewe mwenyewe umebarikiwa, anaanzia kusema huyo mtu na Illuminati. Huyo mtu wa Illuminati. Anaanzia kuambia watu namchunge sana fulani. Hiyo pesa naona akiwa nao sio kama ya Mungu. Pesa ya Mungu ni gani? Eda mwambie kitu moja. Dunia yote ni ya Mungu. Hata setani ako dunia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Na mtu akikwambia umesoma Illuminati ndio umebarikiwa ama ukanunua gari, mwambie hata wewe enda usome. Hawa ni watu wa roho chafu. Asifiwe Bwana. Watu wa roho chafu hata maono yako wakiona wanainukia. Yes. Aliona umeoleka, anapiga magoti anambia Mungu arehema. Huyu hana bwana hapa duniani, labda mbinguni akienda. Mtu wa roho chafu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa roho chafu ukitoa ushuhuda, anasemanga na hiyo ushuhuda nimesikia dada ametoa, ni kama alikuwa anakata dada fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ndio hukumu moyo wake? Roho yako ndio chafu.
Asifiwe Bwana. Mtu wa roho chafu, most of them they are gossipers, ni watu wa moshene, sababu kila wakati hakunaga kitu asemanga ni mzuri, hakunaga mtu asemanga amevaa smart, hakunaga maneno na appreciate. Asifiwe Bwana. Hata sisi wachungaji, kama mimi ni mtu wa roho chafu, nikisikia mchungaji fulani amehubiri vizuri, naanzia kubishana na yeye. Ah, wachana na huyo. Huyo hata ni wa setani. Mlikuwa mnashiriki naye kwa setani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Appreciate kama wewe uko roho safi. Kama mimi nakubali wachungaji wote wanajua kuniliko. Haleluya. Hata najua hawa wanaangusha watu na fimbo ni wachungaji na mafuta ni wachungaji. Mimi sijafika hiyo kiwango ya kuangusha watu, labda Mungu aniinue. Haleluya. Na hata akininua sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu syllabus imekimbia sana, tukue watu wa roho safi na tukubali wale wameitwa mbele yetu na wakubwa kutuliko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kuna mchungaji anasimama akosa kuongea maana mchungaji mwingine. Most of ladies atasema hata nimeonyeshwa nikaona huyo mtu anaomba setani. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kunao mwanadada alikuja huduma akaniambia kitu na mimi nikakuwa na mshangao. Akaniambia ni ngumu sana utabee kanisa ya mwanamke akosa kupea maneno ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa roho chafu. Mimi nafaa nikubali wenye wito mbele yangu Mungu amewainua. Nafaa nikubali wale watu Jehova aliita mbele yangu walikuwa wazuri kuniliko. Nafaa nikubali Mackenzie alikuwa mzuri kuniliko. Asifiwe Bwana. Wanataka kuniambia Mungu akimuita alikuwa wazimu? Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wote unasikia wakihubiri injili ya Yesu ama ya Bwana, wanaanzianga na Mungu. Shida ni akipata pale mbele marafiki wanamuonyesha nini, a change direction. Kwa hivyo siniambie wewe ulikuwa mzuri kushinda Mackenzie, kwa maana kitambo asaliwe, kitambo aitwa, hata wewe ulikuwa. Kwa nini Mungu akakuwa amekuona? That means wewe ni Haruni na Miriamu. Asifiwe Bwana. Wale waliambia wana wa